Mwana wa Mungu unapaswa kuwa na ndoto. Ndoto. Haleluya.
Amen.
Wakati unapozaliwa mara ya pili na unapokuwa na Mungu ndani yako, kuna maono Mungu anaweka ndani yako, au kuna ndoto ambazo Mungu ameziachilia ndani yako.
Amen.
Na hizo ndoto unapaswa kuzifikia. Haijalishi kuna changamoto kiasi gani, haijalishi kuna magumu kiasi gani, haijalishi unapigwa vita kiasi gani, lakini ndoto zako unatakiwa kuzifikia. Unatakiwa ufocus kwenye maono yako, ufocus kwenye ndoto zako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikize kwa makini. Mungu amekuweka duniani au upo sasa hivi kwa kusudi, na kuna maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, iwe ni maono ya kibiashara, iwe ni maono ya kihuduma, iwe ni maono ya kazi, iwe ni maono ya namna fulani ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo au ya kuwa kiongozi. Hayo ni maono. Hata Yusufu alikuwa na maono ya kuwa mtu mkubwa, maanake Mungu alimpa maono ya kuwa kiongozi. Sema kiongozi, maanake ni mtu anayefanya maamuzi, lakini ni kiongozi ambaye ana unabii ndani yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kiongozi lakini ni nabii. Sema nabii.
Nabii.
Haleluya. Manake ana maono. Haleluya.
Amen.
Sasa nasema ya kwamba japo kuna vita vingi, kuna magumu mengi, lakini yeye alikuwa focused kwenye ndoto ambazo Mungu amempa. Haleluya. Au kwenye maono ambaye Mungu amempatia. Hata wewe kwenye maisha yako unaweza ukakuta kwenye changamoto nyingi, ukapitia mapito mengi magumu, ukakutana na vita vikali, na mwisho wa siku ukatamani hata kukata tamaa. Wakati unakata tamaa ndipo maono yako, ndoto zako hutazifikia. Lakini hata vita vinavyokuja, wanayekupinga, wanayekuzuia, usiangalie yale wanayofanya kwako, wewe angalia maono yako. Haleluya. Wewe angalia ndoto zako ambazo uko nazo, utaweza kufikia. Haleluya. Na siku utakapofikia, na ndipo utashangaa wewe mwenyewe, hata wale walikuwa wanapiga vita watakuwa karibu naye.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri hapo. Kuna many factors, many factors, au kuna mambo mengi yanakufanya ushuke, lakini kuna factor moja inakufanya upige hatua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nielewe hii sentensi vizuri. Many factors try to pull you down, but just one factor pull you up.
Amen.
That factor is dream.
Jesus.
Hiyo ndoto au hiyo inakufanya usonge mbele, inakufanya upige hatua, ni maono au ni ndoto ndani yako.
Amen.
Lakini kuna fakta nyingi zinazokuzonga, zinazotamani ushuke chini, zinazotamani ubaki hapo hapo, zinazotamani zikurudishe nyuma. Lakini unasema hata kama kuna changamoto hii, hata kama kuna shida hii hapa, hata kama kuna ugumu huu hapa, sitaangalia shida hii, sitaangalia ugumu huu, nitakachokitazama na kukiangalia ni maono yaliyo ndani yangu, kwa maana maono nilionayo ni makubwa kuliko hiyo shida, ni makubwa kuliko hiyo changamoto. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri hapo.
Power.
Naomba unisikilize kwa makini.
Jesus.
Kuna mambo mengi yanaweza yakakuzuia na yanatafuta kukuzuia, kwa sababu ngoja nikwambie, mtu mwenye maono lazima apigwe vita. Mtu mwenye maono atajaribu kukwamishwa. Ngoja nikwambie, sio kirahisi rahisi tu namna hii, lakini maono kikubwa ni maono ndani yako. Haupigwi vita kwa sura yako ulionayo, haupigwi vita kwa rangi uliokuwa nayo, haupigwi vita kwa unene uliokuwa nayo, haupigwi vita kwa shape uliokuwa nayo. Unapigwa vita kwa sababu ya maono uliokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Power.
Sikia nikwambie, na ndoto siku zote vinaanzaga vidogo vidogo na haviji vikubwa vikubwa. Ndoto vinaanza vidogo, lakini unavyoanza kuvisimamia vinaanza kuji-exaggerate. Haleluya.
Amen.
Hata Yusufu anasema kamganda tu vikakusanyika, vingine vikainama, kaganda kake kakasimama. Wasikia ni kitu kadogo tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio kitu kidogo unavyodhani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna maono ndani yake ambayo yanakwenda kutimia. Hata wale ambao wanamzunguka watasubmit kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Amen.
Kitazame. Lazima kila mtu ajijue yeye ana nini ndani yake.
Amen.
Hatuwezi kwenda tu bali tumeenda tu. Lazima ujijue Mungu amekuita kwenye eneo gani. Na kama amekuita kwenye eneo fulani, basi simamia kwa uaminifu hapo. Haleluya.
Amen.
Yusufu alikuwa anajijua ni kiongozi, atakuwa tu waziri mkuu, lakini sio kiongozi tu anayetembea tu kiongozi, lakini kiongozi mwenye maono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio tu ili mradi kiongozi kiongozi, tunamtaka kiongozi mwenye maono. Haleluya.
Amen.
Sio tu mtumishi mtu, ana mwenye maono. Sema maono.
Maono.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata maono Yusufu alikuwa nayo, hata sio kwamba Kwamba akifanikiwa ataacha hata ndugu zake walikuwa wanampiga vita. Ndio wa kwanza akaanza kuwakumbatia. Ndio kwanza akawa nao karibu. Haleluya. Mtu mwenye maono halipizi.
Amen.
Mtu mwenye maono anaangalia kwamba yeye yupo sio kwa ajili yake, yupo kwa ajili ya wanayemzunguka, yupo kwa ajili ya jamii. Haleluya. Si unaona sasa mnaongea Lucy na Angel vizuri kabisa ndio. Yaani moja moja Mungu ambariki hapo. Ndio utajua tabia ya Lucy vizuri. Ah, kweli kabisa. Naongea ule kweli. Sasa mnaongea mnacheka mnafurahi na nini? Unajua yaani huyu ni mwema kweli. Ngoja siku hiyo apate. Alafu wewe chini. Apate kagari hapo. Kioo alafu anakuangalia wewe. Anapandisha shida. Lakini mwenye maono yaani ni love. Ni nini?
Love.
Love. Hata pale kwa ni mwimbaji anabadilisha kuimba, anashika tu mic hivi. Kashari yaani hapo rima kayaba. Tuabudu. Tunakuabudu Bwana. Bwana mwingine huyo. Haleluya. Lakini mtu mwenye maono yani yuko vizuri, yuko kawaida. Yani nini? Sema kawaida.
Kawaida.
Sema kawaida.
Kawaida.
Sisi ndo tunajichosha tu. Sisi tunafanya tunajichosha hata Mungu. Unajua Mungu, mimi napendaga Mungu. Mungu yuko, yani Mungu ni mzuri sana. Alafu Mungu sio Mungu, sio complicated. Kwani Mungu ni complicated? Hapana. Ishi ukiishi kwa uaminifu, kwa upendo na amani, basi Mungu atakutumia vizuri kabisa. Ndio maana Paulo, ndio maana Yusufu akasema, sitaki nifanye kitu ambacho kitavunja uaminifu.
Jesus.
Shida ni kwenye uaminifu. Maana yake kwa mfano kipindi kile Yusufu angelala tu na mke wa Potifa, maono yangeishia, yangezimikia pale, yangezimikia wapi?
Pale pale.
Kwa hiyo